Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Lissu Halima Mdee hapatoshi. Nini kinaendelea? Vita ya maneno kati ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu na mbunge wa viti maalum aliyefukuzwa chama hicho Halima Mdee kuhusu madudu aliyoyaibua katika chaguzi za ndani imeendelea kupamba moto mitandaoni. Vita hiyo iliyoibuka baada ya Halima Mdee kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter tarehe 3 Mei mwaka 2024 kukosoa hatua ya Tundu Lissu kutoa hadharani tuhuma za uwepo wa fedha chafu katika mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama cha Chadema. Kupitia ukurasa wake wa X, Halima Mdee aliandika, wengine wanajiandaa na uchaguzi, wengine wanatupiana mishale na kudhalilishana mbele ya wananchi. Nadhani mchawi wa kwanza ni yule aliyewaongopea. Mkakati utawasaidia, haitakusaidia wala haisaidii taasisi iliyojengwa na wengi ambayo unadhani utaipata kwa kupaka matope wengine. Tunaokujua hatushangai, bali wasiokujua wanahoji hizo busara zako. Hiki ndicho alichokiandika Halima Mdee kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Tumeona pia Mdude amemposti Halima Mdee na kumjibu kwa kuandika mambo mengi mno kufuatia hiki ambacho amekiandika Halima Mdee kufuatia Tundu Lissu kuibua madudu ya fedha chafu ambazo zinaendelea katika mchakato wa uchaguzi ndani ya Chadema, na mengi ambayo tuliyazungumzia hapa na wengi wakatukana, wengine wakizani ya kwamba tumetumwa kwa ajili ya kupotosha, lakini ni wazi kwamba haya mambo yapo. Magazeti pia yameandika na hata Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa X aliandika pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na aliposti picha ya Tundu Lissu kipindi akiwa amelazwa Nairobi akipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana akiwa Dodoma. Na katika kitu ambacho amekiandika ni kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna mvutano au mpasuko ndani ya chama cha Chadema kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema kati ya mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe pamoja na makamu ambaye ni Tundu Lissu, wengine wakitaka Tundu Lissu agombee, lakini pia wengine wakitaka agombee Mbowe. Jambo hilo ambalo liliibua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii na watu wakatukana wakaona kama tunapotosha, lakini Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya kuposti picha ya Tundu Lissu akiwa amelazwa Nairobi aliandika ya kwamba kuna kipindi wakiwa Arusha mwenyekiti, makamu mwenyekiti akiwa Bobu Wangwe, lakini pia akiwepo Mheshimiwa Heche pamoja na Peter Msigwa. Tundu Lissu alitamka kwa kinywa chake yeye mwenyewe ya kwamba hatokuja kuchukua fomu ambayo anachukua mwenyekiti wa Chadema ambaye ni Freeman Mbowe. Alijitoa kwa kushikilia chupa ya damu kutoka Tanzania hadi Nairobi kwenye ndege ili kuokoa maisha ya Tundu Lissu. Ni mambo ambayo yapo, lakini Halima Mdee aliona haya ambayo yanaendelea, na tukumbuke tu ya kwamba Tundu Lissu ni miongoni kati ya viongozi ambao waliwapinga sana wabunge wa viti maalum bungeni na kuelezea kisheria namna ambavyo inatakiwa uwepo ambao haukuwa halali wa Halima James Mdee pamoja na wenzake 18 bungeni, jumla wabunge 19. Hivyo walikuwa wanaelezea mambo mengi sana. Kwa hiyo baada ya jambo hili kutokea, Halima Mdee akaandika na kuzani kwamba wengi ambao wanamfahamu hawashangai jinsi ambavyo Tundu Lissu anatumia majukwaa ya maandamano ya amani na mikutano ya hadhara ambayo wanaifanya Chadema kuwachafua wengine, kuonekana yeye ni bora zaidi. Lakini Halima Mdee anasema kwamba kwa wanaomfahamu hawamshangai, lakini wasiomjua wanahoji hizo busara zake. Kufuatia ujumbe huo ambao aliuandika Halima Mdee kupitia ukurasa wake wa X, Lissu alimjibu Mdee huku akimhoji juu ya uhalali wake wa kumkosoa ili hali yeye si mwanachama wa Chadema.
Tundu Lissu amesema nimeona kidogo Halima Mdee, wale wabunge waliohongwa, wale waliokuwa Chadema, viongozi waliohongwa na kina Ndugai na Magufuli wakaapishwa uchochoroni, wakafanywa wabunge wasiokuwa na chama, na yeye analalamikia hotuba yangu ya Iringa niliyosema tujihadhari na pesa ya Abdul na mama yake zinazo tuchafulia chama, naye amenirushia mawe. Lissu ameyasema hayo, lakini baada ya Lissu kumjibu Mdee, mbunge huyo wa viti maalum ambaye hatima ya wanachama wake unasubiria utekelezaji wa agizo la Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam lililoitaka Baraza Kuu la Chadema kupitia upya rufaa zao za kupinga kufukuzwa ndani ya chama hicho, ilidai anapuuza majibu yake kwani ni porojo. Kumbe ulinisoma na kunielewa vyema. Hizo porojo nyingine nazipuuza, maana najua nawe wajua ni porojo tu. Kikubwa umenipata, nilisema tunaokujua hatukushangai, japo wewe akili wamesha japo wenye akili wamesha kusoma na wanakupotezea kimtindo. Narudia, mchawi wako mkuu ni yule aliyekudanganya kwamba utakuwa salama kwa kuishambulia taasisi, una uchu wa kuiongoza japo kanda ilikushinda, alijibu Mdee baada ya Lissu kumjibu Mdee kwamba ana haki gani ya kuhoji ili hali sio mwanachama wa Chadema. Mambo ni mengi, lakini tutakwenda kuangalia hiki ambacho alikiandika pia Mdude akimjibu Halima Mdee baada ya Mdee kuandika yote hayo, lakini kiundani zaidi pia nadhani nitapitia kwa Mdee tuone Watanzania walikuwa na maoni gani kufuatia Mdee kuandika hayo na kumjibu Tundu Lissu. Tunapokuambia kwamba Chadema mambo si shwari, tumeona taarifa nyingine ya Tundu Lissu kuitwa kamati ya maadili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia maneno ambayo amekuwa akiongea kwenye mikutano ya hadhara ambayo Chadema wanaendelea kuifanya, lakini kiundani zaidi pia nitakuletea hiyo taarifa. Magazeti pia yameandika na tumeona pia Wasafi Media kwenye kipindi cha Good Morning wakichambua kutoka kwenye magazeti taarifa hiyo ya Tundu Lissu kuitwa na kuhojiwa na kamati ya maadili ya chama cha Chadema kufuatia kauli ambazo amekuwa akizitoa wakati akifanya mikutano ya hadhara na kuibua mambo ambayo yanaleta taharuki, watu wakihoji kwamba Chadema kuna nini, nini kinaendelea? Je, kuna mpasuko? Je, ni kweli Lissu pamoja na mwenyekiti Mbowe wote wanahitaji kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema? So kila mmoja amekuwa na maoni yake, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini kubwa wanasema kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni maneno ya Kiswahili ambayo tunayatumia kila siku huku mitaani. Hivyo wanahitaji kukaa chini kwa pamoja. Nadhani pia katika kikao ambacho kimefanyika siku ya jana, kikao ambacho wengi wanaamini kwamba Lissu aliitwa kwa ajili ya kuhojiwa, ni kikao ambacho kimeitwa kwa ajili ya kukijenga chama kufuatia maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa ni kusii, endelea kukaa karibu nasi, mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Hii ni Uhuru Media Online. Kwa yule ambaye unaona kama hizi taarifa zinakuboa na kusifuatilia kiundani zaidi, ni mambo ambayo yapo kwenye mitandao tunayaona na tunaangalia upande huu wamezungumza kitu gani na upande huu pia wamezungumza kitu gani. Karibu sana Uhuru Media Online.